Naomba tusalimiane namna hii. Fungua kitabu cha Ufunuo, ule mlango wa kwanza na ule mstari wa 9 mpaka wa 11.
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ile 9 inaanza kusema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa kinasema wokovu ni kujikana. Kwa Yohana hakwenda kwenye kisiwa cha Patmo kwa sababu anataka. Kuna namna ambavyo ilimsababisha aende kwenye kisiwa cha Patmo. Anaanza sema, mimi Yohana ndugu yenu. Kwa hiyo sisi Yohana ni ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Kwa hiyo anashiriki mateso pamoja nasi. Yohana wakati naanza kuchambua kwa nini alienda kwenye kisiwa cha Patmo, Yohana alikuwepo kwenye kipindi cha mfalme mmoja au mtu mmoja alikuwa anaitwa Kaisari Domitiano. Kaisari Domitiano ni mmoja wa watu ambao walitesa kanisa la Mungu. Sasa huyu Domitiano kwenye vitabu vile vya historia inaeleza kwamba mateso, kati ya mateso aliyopewa Yohana, nimeyaorodhesha, yalikuwa kama matano, ingawa kwenye Biblia huwezi kuyakuta. Jambo la kwanza, huyu mtu alitengenezewa pipa la mafuta, akawekwa kwenye lile pipa, yakachemka na kuteketea, wakamtoa kwa sababu bado pamoja na lile pipa kuchemka na kumweka huyu anaitwa Yohana, wakaona hafi. Na huyu Yohana kiukoo ni ndugu na Bwana, yani na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alikaa kwenye mafuta hakufa. Lilikuwa jaribio la kwanza. Jaribio la pili, walimkata kichwa, maya kichwa chake hakikukatika. Jaribio la tatu, walimfunganishia majani, yani manyasi mwili mzima kama kichuguu, akamfunganishia manyasi, alafu akawasha moto. Alafu ulipomaliza ule moto kuwaka, ilionekana Yohana hajaungua wala nguo yake aliyokuwa nayo. Hilo ni jaribio la tatu. Jaribio la nne, walimpiga kwa mawe mpaka wakaridhika ya kwamba amekufa, kama alivyowahi pigwa Paulo. Wasomaji wa Biblia wanasema walimpiga kwa mawe wakadhania huyu atakuwa amekufa, ikaonekana kumbe bado hajafanya nini? Hajafa. Baada ya majaribio hayo manne, huyu Domitiano alichukua hatua nyingine ya tano ya kuona huyu Yohana kwa hapa nilipofikia, akampeleka kwenye kile kisiwa cha Patmo, na kile kisiwa kilikuwa na baridi kali sana. Ndio hapo tulipoanzia kusoma. Na kile kisiwa kilikuwa katika bahari ya Mediterranean. Na kile kisiwa kwa sababu kilikuwa na baridi kali, na alipelekwa pale kwa alijua vitu viwili vinaweza kuondoa uhai wa Yohana. Kitu cha kwanza, walitarajia njaa ingeliweza kumuondoa. Kitu cha pili, walitarajia ile barafu na baridi ya mahali pale ingeliweza kumuondoa. Si lengo yangu kukupa historia ya Yohana. Lengo langu nataka nikuonyeshe kujikana. Kitu gani Yohana kwenye majaribio yote matano alikuwa anakipigania? Kitu gani mateso yote haya anayapitia, tabu zote anazipitia, kitu gani Anakipigania. Kwa nini akubali kuteseka mateso haya yote matano niliyokuonyesha, majaribio matano? Haya ni majaribio makubwa yaliyokuwa yanaondoa uhai wake, sio yanaua biashara, sio labda yanateteresha uchumi, hapana. Haya yalikuwa ni majaribio matano ya kuiondoa roho ya Yohana. Katika majaribio yote matano hakuna jaribio hata moja lililoshinda. Ile majaribio yote matano yalifeli. Lakini Yohana anapopitia kila jaribio haachi kupigana kwa sababu kuna jambo gumu. Anaendelea na msimamo wake wa kuipigania imani. Hakati tamaa kwa ajili ya zile changamoto anazozipitia. Kila changamoto iliyokuwa ikija kwa Yohana ilikuwa ni fursa Yohana kumpeleka daraja lingine. Imani tuliyoitiwa ni kujikana. Imani tuliyoitiwa, nilifundisha somo la kuipigania ahadi, ni zaidi kuliko imani. Imani tuliyoitiwa inatakiwa uwe tayari kufa kwa ajili ya hiyo imani uliyoitiwa. Yohana akipitia jaribio la kwanza anaimarika kwenda jaribio la pili. Anapopitia la pili anaimarika kwenda jaribio la tatu. Anapopitia la tatu anaimarika kwenda jaribio la nne. Anapopitia la nne anaimarika kwenda jaribio la tano. Naongea na watu waliookoka, naongea na watu walio tayari kwenda mbinguni. Nazungumza na kanisa ambalo limejikana. Nazungumza na kanisa ambaye ni bibi harusi mtarajiwa wa Kristo. Nazungumza na kanisa ambalo liko kujiandaa kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo. Nazungumza na kanisa ambalo liko tayari kutakasa mavazi yao kama wale wanawali 10. Nazungumza na kanisa ambalo anaweza kupatikana wanawali watano, anaweza kupatikana watano wapumbavu. Nazungumza na kanisa ambalo liko tayari kujiandaa kwa bibi harusi. Naongea na watu ambao wako tayari kwenda mbele. Kitu gani nazungumza? Na kuonyesha njia tuliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yohana anasikiza, anakadiriwa hii miaka ni baada ya Kristo ameondoka. Yohana anapita kwenye changamoto. Hamwachi Mungu ali hai kwa ajili ya changamoto. Haachi wokovu kwa ajili ya changamoto. Anapiga moyo konde kwa ajili ya Bwana. Nini nataka nikuonyeshe? Nataka nikuonyeshe wokovu ni kujikana. Tuna watu waliookoka bado hawajajikana. Tuna kanisa la watu wanaojiita wameokoka. Sikiliza. Unaweza ukawa upo kwenye ndoa na ndoa imevunjika hata kabla hamjaenda mahakamani. Lakini ndoa ilishavunjika zamani. Lakini ninyi mko kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini mnaweza mkaa kwenye ndoa na ndoa iko imara na ndoa sawa, na ninyi mko kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa kuna ndoa inaweza ikawa imevunjika lakini watu wanaishi kwenye nyumba moja lakini ndoa haipo. Na kunaweza ukawa na ndoa na watu wako kwenye nyumba moja na hiyo ndoa ni paradiso. Kwa hiyo kuna ndoa ukivunja malango unaweza ukakuta kuna jehanamu, na kuna ndoa ukivunja malango nakuta unaweza ukakuta ni paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mabibi harusi wa Yesu aliye hai. Kuna ndoa iko hapa ya Yesu karibu kuvunjika, na kuna ndoa iko hapa ya Yesu imeimarika, na kuna ndoa iko hapa ya Yesu hata Yesu mwenyewe anakaribia kukata tamaa kwa ajili ya huyo bibi harusi. Yesu anasema mtu anayetaka kunifuata, jambo la kwanza na ajikane, kisha auchukue msalaba akafanye nini? Anifuate. Hajasema uchukue msalaba wa Yesu, lazima uchukue msalaba wako, maana unao msalaba wako, lakini umfuate. Tangu siku umeokoka unahitaji kuomba sana, unahitaji kukaa mbele za Mungu kumlilia Bwana. Tangu siku uliyookoka unahitaji kuipigania imani. Tangu siku uliyookoka unahitaji kupigania wokovu. Tangu siku uliyookoka unahitaji kupambana na kila jaribu linalokukabili wewe ili uweze kushinda. Yohana nimesema nakubali yale mateso, sio kwamba nataka, anailinda nini? Imani.
Anaingia kwenye jaribu kwa ajili ya imani. Sikiliza, unajua inawezekana huwezi kunielewa. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua Matendo ya Mitume 21:9 hadi 13. Fikiri hapo unaweza kunielewa.
Matendo ya Mitume 21:9 hadi 13. Mtu huyu alikuwa ni binti wanne, mabikira waliokuwa wakitabiri. Basi tulikuwapo tukikaa huko siku nyingi. Nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anakuja nabii. Kuna mtu mmoja alikuwa na watoto wanne mabinti, alafu wote ni bikira, alafu ni manabii. Maana kanisa lilitangaza alikuwa na mabinti wangapi? Wanne, na wote ni mabikira, alafu ni nini? Ni manabii. Maana yake wana uchaji wa kiwango cha hali ya juu. Saa hizi unamtafuta kwa tochi. Isiende huko, nirudi kwenye ujumbe. Paulo yuko tayari kufa. Nabii, maana mpaka Biblia inaidhinisha kwamba anaandikwa kwenye kitabu cha mitume. Sio walikuwa watoto wadogo, walikuwa ni watu wazima afu manabii. Ni wachaji. Anasema yule nabii mmoja akasema ya kwamba mwenye mshipi huu akienda Yerusalemu atafungwa na kuteswa na nini na nini. Paulo akasema, kanisa likaomboleza na kumwomba Paulo asiende Yerusalemu. Akasema mnafanya nini? Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Mimi niko tayari kufa hata kwa ajili ya Kristo. Leo wewe uko tayari kutokuja kanisani kwa ajili ya ugomvi wa ndoa yako na mume wako. Hii ni hatari sana. Umenyimwa hela ya Christmas, umezila kuja kanisani. Umenyimwa hela ya kiatu, umezila kuja kanisani. Paulo, hujateswa kwa ajili ya Kristo, umeteswa kwa ajili ya ndoa yako. Inawezekana hata maombi ukuomba, wala Mungu akwambia olewa naye, alafu umegoma kuja kanisani. Mume wangu akajibu, Mungu anahusika nini na mambo ya mume wako? Ulimuomba wapi? Ndani ya majaribu ndiko uliko muujiza. Ndani ya mapito unayopitia ndipo kupo kuinuliwa. Katikati ya changamoto hapo kuna chakula. Katikati ya mabaya upo mkono wa kukuinua hapo. Bado hujaelewa. Ngoja nikufundishe. Wakati ameingia Patmo, ametumbukizwa kule kwenye kisiwa, katikati ya mauti, katikati ya misiba, wakati watu wanasubiri tutaona amekufa, tutasubiri tutaona ameganda, wanakuta mtu anainuka na injili imesheheni, anainuka na ufunuo wa kitabu cha Ufunuo, anainuka na mambo ya majira ya nyakati ya mwisho, anainuka na habari njema. Kila jaribu lazima libebe kusudi ya Mungu aliye hai. Kila changamoto unayopitia lazima ndani ya hiyo changamoto kuna muujiza Mungu ameuandaa. Ndani ya hilo baya unalopitia huko mkono wa Bwana. Kwa hiyo haijalishi kuna jambo gumu kiasi gani, mwambie Mungu nitavuka pamoja na wewe. Wakati anayetupa kule Patmo amebaki peke yake. Yeye hakuwa anaomba kupata ufunuo wa nyakati za mwisho, alikuwa anaomba namna kutoka kwenye hiyo eneo, alikuwa anaomba namna kuponya kwenye ile mauti. Mungu ajibu habari ya kutoka, anamwambia oh, sikia, ninakuletea neno la Bwana, hili utawapelekea watu. Yeye anajiuliza nitawapelekea saa ngapi? Mimi niko huko Patmo, hakuna alternative ya kutoka. Bwana anasema nyamaza, huko muujiza wa Bwana unakuja. Hujaelewa, unayapitia hayo kwa ajili ya muujiza wako wa kesho. Unapitia hayo magumu kwa ajili ya baraka yako ya kesho. Yohana najua alikuwa anaomba, najua hakukaa siku moja. Wakati wanasubiri atakuwa amekufa, anainuka na injili ya nyakati za mwisho. Wakati wanasubiri tuona ameganda na barafu, wakati wanasubiri atakuwa amekufa na njaa, wanaona mtu anaibuka na makanisa 7 ya Efeso, Teofilo sijui na wapi, andika, anaandika. Huyu mtu ajui atatoka lini. Sikiliza, haijalishi hujui itatoka lini, simama kwa neno la Bwana, sema nitatoka. Yeye yupo anaandika habari za Bwana. Kuna wakati unaomba na unamwambia Mungu nitoe kwenye jaribu, Mungu anakuambia nenda kahubiri Injili, habari ya jaribu niachie mimi, wewe utatoka majira ya Bwana. Wewe Yohana anasema Bwana nitoe hapa. Bwana anasema andika ya kwamba ziko nyota saba, viko vitara saba, yako majira saba, viko vitu fulani. Yohana anaandika. Kwa nini yako majira ya Bwana yanayokusubiri? Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mateso Mungu anakuja kuleta kusudi lake. Katikati ya changamoto zako kuna kusudi. Katikati ya magumu yako ya kibiashara kuna kuinuliwa wewe kibiashara. Katikati ya magumu yako kwenye ndoa kuna kuinuliwa wewe kwenye ndoa. Katikati ya magumu yako kwenye ubinti kuna kuinuliwa wewe kwenye ile eneo. Katikati ya hayo magumu lazima utumainie Bwana. Katikati ya hayo mabaya lazima useme Yesu ndiye Bwana. Katikati ya hizo changamoto sema siwezi kumwacha Bwana, niko tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Kwa nini niko tayari kufa? Najua Bwana ataniinua katikati ya kuchoka. Bwana ataniinua katikati ya kuchoka. Sikiliza, Injili ni kujikana. Kuokoka ni kujikana. Kujikana maana tutapitia mabaya lakini hatutamwacha Mungu. Kujikana maana tutapitia changamoto ngumu, lakini hata katika hizo changamoto ngumu tusimwache nani? Bwana. Najua kuna watu tunapitia magumu hapa mpaka tunatamani kuacha wokovu. Usiache wokovu. Ukiacha wokovu umemwacha Bwana. Ukimwacha Bwana naye atakuacha wewe. Yeye akikuacha utakosa ufalme wa mbinguni. Sikiliza, usimwache Bwana kwa ajili ya chochote. Acha chochote kwa ajili ya Bwana. Acha chochote kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, kisiwepo chochote kitakachokutoa kwenye uwepo wa Bwana. Usimwache Bwana kwa ajili ya chochote. Sikiliza, Yohana anapitia zile changamoto, anaona kwa kweli kibinadamu angeweza kukata tamaa, haoni njia. Yohana yuko kwenye kitanda anapokea habari njema. Kuna watu wanaomba maombi kwa ajili ya changamoto, alafu majibu anayopokea hayaendani na changamoto. Sikiliza, Mungu anafanya kama atakavyo. Unaomba utoke kwenye jaribu, Mungu anasema endelea kuomba kwa ajili ya jambo fulani. Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu, jikane kwa ajili ya Bwana. Lakini wakati najaribu kutembea kwenye Biblia, nimemwona Yohana akiwa amejikana, lakini nimemwona Musa alijikana zaidi. Hujanielewa. Nimemwona Yohana akiwa amejikana, nimemwona Paulo akiwa amejikana, lakini nimemwona Musa alijikana zaidi. Unaniuliza alijikanaje? Wakati najaribu kutembea kujikana kwa ajili ya Bwana, nikajitazama, nikalitazama neno la Musa. Kibinadamu nikaona siwezi. Sikiliza, wakati wana wa Israeli wamefanya dhambi, wametengeneza ndama, wamemwabudu ndama kinyume cha Mungu, hasira ya Mungu imeshuka. Musa anaenda mbele za Mungu, anasema Mungu, ninakuomba uwasamehe hawa, maana amejikana kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya wito alioitiwa. Sikiliza, wahubiri wengi tunapiga kelele, lakini sijaona mhubiri kama Musa. Watumishi wengi wanarubuni watu, sijaona mhubiri kama Musa, sijaona kama Musa. Sikiliza mtu wa Mungu, yaani anayempita Musa nimemwona Kristo aliye hai, aliyekufa msalabani kwa ajili ya sisi sote. Musa anasema, anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, sikia, watu hawa Mungu wamefanya dhambi iliyopitiliza, lakini Mungu ninaomba unisikie kwa ajili ya maombi yangu ya siku ya leo. Mungu, kama utashindwa kuwasamehe, ninakuomba unifute mimi kwenye kitabu chako cha uzima, ili Mungu watu hao wapate kuingia kwenye hicho kitabu cha uzima. Kama mfute kwenye kitabu cha uzima, automatically yeye aende wapi? Jehanamu, kwa ajili ya watu wengine. Pindi nilipotazama alivyojikana kwa ajili ya kusudi alilolibeba, sijaona mtu mwingine kama Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama hautawasamehe, naomba unifute mimi kwenye kitabu chako, uandike hawa. Ni nani anaweza akaomba hilo ombi? Watu wamejaa dhuluma sasa. Kila mtu anataka afike mbinguni, mwingine abaki. Musa anasema Mungu, naomba unifute mimi, lakini hawa naomba waingie kwenye ufalme wako. Yuko tayari kufa, yuko tayari si tu kufa, yuko tayari kupoteza uhai wake asiurithi ufalme. Hawa niliokusomea walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Bwana, wakaketi pamoja na Bwana. Lakini Musa alikuwa tayari kufa kwa ajili ya kanisa aliyopewa, hata yeye aende jehanamu, lakini kanisa lisipotee. Hii ni gharama kubwa sana ya kujikana kwa ajili ya Bwana. Mpendwa, usimwache Mungu kwa ajili ya mikate. Usimwache Mungu kwa ajili ya kusemwa. Usimwache Mungu kwa ajili ya namna yoyote. Usimwache kwa ajili ya biashara yako mbaya. Uwe tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Uwe tayari kuteseka kwa ajili ya Bwana. Tumeitwa kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Hatujaitwa kwa ajili ya kupata fedha.
Hatujaitwa kwa ajili ya mali, tumeitwa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu aliye hai. Tumeitwa kumwandaa bibi harusi wa Yesu Kristo, ili parapanda ikipigwa kanisa likamlaki Bwana mawinguni. Usimwache Mungu kwa ajili ya wasichana, usimwache Mungu kwa ajili ya zinaa. Wapo waliozini walikufa, hawapo leo. Wapo waliopata hela walikufa, hawana tena leo. Wapo waliojiinua walikufa, majigambo yao yaliisha, nao wakalala wakanyamaza kimya, kiburi chao kikaisha, majigambo yao yakaisha, uzuri wao ukaisha. Ipiganie ahadi ya Mungu aliyokuahidia. Usikate tamaa kwenye maisha yako Mungu aliyokuita. Usione wokovu ni kitu lele mama. Mamilioni ya watu hawajaitwa, lakini wewe umeitwa. Waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa ajili ya Bwana. Mungu amekuita, ana sababu na wewe. Si kwamba wewe ni mkamilifu na madhaifu, si kwamba mimi ni mkamilifu nina madhaifu, lakini Bwana amenipenda, lakini Bwana amekupenda. Mimi ninakusihi, mtu wa Mungu ali hai, simama mbele za Bwana ali hai. Sikiliza, kuna watu walisimama kutetea wokovu wao, walijua thamani ya wokovu wao. Kinachokufanya usipiganie wokovu, hujui thamani yake. Usifananishe wokovu na kimada, usifananishe wokovu na ndoa, usifananishe wokovu na fedha, usifananishe wokovu na kitu chochote kilichoko duniani. Wokovu ni wa thamani kupita vitu vyote. Ni vizuri uupiganie wokovu mpaka tone lako la mwisho. Naomba nikusihi yeyote unayenisikia, naomba nikusihi mtu yeyote ambaye unaisikia sauti hii, ya kwamba Mungu ikiwa amekuita, Mungu ikiwa amekuokoa, usiwaze kumwacha Mungu kwa namna iwayo yote. Katikati ya hizo changamoto kuna muujiza, katikati ya tabu kuna neema, katikati ya mateso kuna baraka. Haijalishi mateso yako ni ya kiasi gani, usikate tamaa kwa ajili ya hayo mateso, usikate tamaa kwa ajili ya hizo changamoto. Utaandika kama Paulo, niko tayari hata kwa ajili ya Bwana. Lolote unalolipitia sasa lina mwisho wake. Kwa hiyo usimwache Mungu, kwa sababu kila baya lina mwisho wake. Ni majira ya kujitengeneza kuwa chombo kilicho bora zaidi. Kuna majaribu yamepewa muda, hautoki nje ya huo muda mpaka muda umeisha, ndipo namaliza hilo jaribu. Ongeza nguvu, mwambie Mungu, naomba nipe nguvu ya kutoka kwenye hilo jaribu. Kuna mahali unapita, kuna majira yake ya kutoka. Mwambie Mungu akupe nguvu za kumaliza kwenye hilo jaribu, utoke salama. Najua yapo majira ya kutoka, lakini Mungu, kwa sababu naomba, naona kama sitoki, naomba nipe nguvu ya kutoka salama kwenye hili jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mengine utaambiwa neema yangu inakutosha. Kuna changamoto nazipitia ili uendelee kuwa imara. Kama unabisha, nataka nikupe mfano. Kuna ndoa zinasumbua ili mwanamke aendelee kukaa kwenye wokovu. Kama hiyo ndoa ikitulia, huyo mwanamke hana wokovu. Naomba nirudie, utanielewa. Kuna ndoa zingine wanaume hawajaokoka. Sio kwamba hataki kuokoka, ni kwa sababu mwanaume akiokoka mwanamke ataanguka. Kwa Mungu anasubiri mwanamke awe imara ili baadaye mwanaume ndo amuokoe, kwa sababu akimuokoa mapema mwanamke atalizika na ataanza kumsumbua mwanaume kwa sababu ameokoka. Umenielewa Kiswahili? Nimekutana na hizo changamoto. Mama aliokoka kabla hajakomaa, baba akaokoka. Yaani mama aliokoka kwa sababu anateswa na mume wake. Kwa aliokoka kwa sababu ya mateso ya mume wake, ili awe Mungu mtetezi wake. Mungu alipomuokoa tu yule mwanaume, mama sasa ndoa imekuwa shwari, akaacha maombi, maana mtesi wake ameokoka. Mungu alipogundua huyu mama anakaribia kwenda jehanamu, akamtoa mwanaume akamrudisha tena kwanza nyuma, ili mama ajifunze kwamba Mungu kumuokoa hakumaanisha kwamba yeye relax, alimaanisha iwe sababu ya kuendelea mbele zaidi. Sijui kama mnanielewa wanawake. Mume wako akiokoka isiwe sababu ya wewe kuwa jaribu tena wakati amemaliza majaribu, bali wewe ufanyike kuwa msaada ili mwanaume abaki kwenye wokovu. Sikwambii mwanaume uanguke, maana ukianguka na utaenda jehanamu, huna sababu, maana uliokoka. Wokovu ni gharama. Wokovu Ni kujikana. Wokovu ni kuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Maana Biblia ndivyo ilivyoandikwa, kila mtu na ajikane, achukue msalaba wake na anifuate. Tukaabudu, alafu tukaombe. Sikiliza, kama kuna mtu umeanguka, njoo mbele utubu. Na kama mtu hujaokoka, njoo mbele uokoke. Na kama mtu umerudi nyuma, njoo utengeneze. Ni majira ya kutembea na Bwana. Unasikia kuna mahali umekwama, njoo mbele niombe kwa ajili yako. Sogea mbele niombe mara moja kwa ajili yako. Unahitaji kusogea mbele. Rima shanda ramasa. Ndio Bwana, ndio Bwana. Wewe unasikia umechoka, huwezi kuendelea na hiyo safari. Na unasikia huwezi kuendelea na hiyo safari, unahitaji kuokoka. Sogea mbele ili niombe kwa ajili yako. Sogea mbele ili niombe kwa ajili yako. Sogea mbele ili niombe kwa ajili yako. Yes.